Baada ya Mwanaspoti kufika hapa asubuhi na kumchukua Mdamu kuelekea naye kwa daktari wake ambaye alimfanyia upasuaji wa mwisho, tulienda kwa ajili ya kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinatakiwa kwenye matibabu yake. Daktari ameelezea vilivyo, ambapo hizo video utaziona, na sasa tumemrudisha nyumbani Mdamu. Tutataka kusikia kauli yake ya mwisho. Mdamu, ni vipi ulivyotoka kule, umejisikiaje? Labda zile kauli za daktari zimekupa matumaini mengine?
Ya, zimenipa matumaini mengine kwa sababu nilikuwa nafanya vitu nilikuwa sina nani njia. Yaani maana ya kwamba nilikopo mguu nilikuwa naenda tu napiga x-ray, siendi kukutana na daktari ananielekeza tu, walikuwa wananielekeza tu jinsi x-ray inavyohitaji, ila sikupata ule ufafanuzi wenyewe. Kwa ufafanuzi daktari aliotoa nimeridhika nao na sijutii kumaliza nani karia yangu ya mpira. Sijutii, ninachokiangalia ni sehemu yoyote na nafanya mahitaji, natafuta mahitaji niweze kuisupport familia yangu. Ndio kikubwa ninachokiangalia. Sijutii kuambiwa na daktari kwamba kwenye mpira sitoweza kurudi, kwa sababu pia ameniambia inawezekana pia kusoma coaching na kufundisha mpira. Kwa sijajutia kumaliza sasa hivi kucheza mpira.
Okay, na pengine michezo mingine nje na mpira ambao ulikuwa unaifanya huko mwanzo unaweza kucheza kama ile amesema ambao unaweza kutumia mkono, unaweza ukacheza lakini sio wa kutumia mguu. Ni michezo gani ambao labda ulikuwa unaipenda huko nyuma unaweza kutamani labda kurudi kucheza?
Michezo mingine tofauti na mpira da, si kiukweli mimi nilikopo ni mpenzi wa mpira tu wa miguu. Kwa kama imeshindikana kucheza kwa miguu, pia nitawahamishia wanafunzi ambao nitakao kuwa nawafundisha, nitausomea pia kwa sababu mimi nimeucheza na najua jinsi mpira unavyohitaji na nani, pia nikipata na mafunzo na hakika Tanzania itapata mwalimu mzuri.
Okay. Nilisikia kama TFF walikupigia simu kwamba baada ya kuzitoa zile taarifa kwamba uende, nafasi ziko wazi, kama itatokea kozi ukasomee. Labda hii pia unaweza ukaelezea na kwamba labda ni wakati gani ambapo unaweza ukaenda kwa ajili ya kwenda kujiandikisha pale ili kozi zikitokea uweze kwenda.
Ya, kwa sasa hivi nitafuatilizia kwa sababu ilikopo bado nahangaika na mambo ya miguu, na waliniambia kwamba unaweza kuja hapa tukaongea na wewe, pia tukakupa mwongozo, nafasi za coaching zikitoka pia tukupigie simu uje uanze. So sasa hivi nimeshapata hiyo mwongozo wa daktari, pia nitafanya hivyo, itabidi nifike sasa TFF pale kwa sababu pia walinipa hiyo opportunity ya kwenda kusomea hiyo coaching. Kwa nafikiri ni wakati umefika sasa kwenda kupata hayo mafunzo huku nikiwa naendelea na matibabu.
Baada ya daktari kukuambia hautarudi tena kucheza kama mchezaji, nini kilipita moyoni mwako?
Kitu kilichopita moyoni mwangu nilisema basi ndo nimemaliza kari yangu kwa kuicheza. Sasa naitafuta sasa kwa sasa hivi naitafuta kwa kuifundisha. Kwa naomba Mungu nikiingia kwenye ufundishaji, Mungu anijalie njia yangu iwe nyepesi, isiwe na vikwazo vingi sana.
Na nini unaomba Watanzania? Maana daktari ametaja kiasi cha wewe sasa ili uweze kutibiwa, kile cha mwanzo kuanzia kufanya x-ray na zile dawa, operation. Zungumza na Watanzania ambao walikuwa wanauliza ni kiasi gani, labda kitu gani kifanyike.
Ya, nafikiri Watanzania sio mgeni kwao, na nimekuwa ni mtu wa kuwaomba na wananisapoti, nafurahi hivyo. Na pia hii nahisi Mungu akijalia ndo itakuwepo nani yangu ya mwisho. Na natamani wanisapoti kwa sababu kiasi kimeshatajwa, kwa natamani wanisapoti ili niweze kwenda kutibiwa ili nianze sasa kusomea coaching ili niendeshe familia.
Tulikuwa na Mdamu ambaye tulikuwa naye kuanzia asubuhi kwenda hospitali na tumemrudisha hapa nyumbani. Kitakachokuwa kinaendelea kama itafika siku ya kwenda kufanyia operation na matibabu ambayo amesema daktari, bado tutaendelea kurudi kwenu Watanzania na kuwashukuru kwa kumsapoti kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya Mwananchi Digital. Mimi ni Olipa Asa,